Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunakuletea taarifa hizo zikiwa zinatiririka jinsi inavyostahili. Kwingineko ni kwamba uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu humu nchini SUPKEM likiongozwa na Hassan Ole Naado umeelezea hisia zao kuhusu mzozo wa uongozi unaoendelea ndani ya baraza hilo. Aliyekuwa mwenyekiti Yusuf Nzibo sasa akidai kuwa mwenyekiti halali wa SUPKEM. Akizungumza mjini Nairobi katika mkutano uliowakutanisha viongozi wa mikoa wa SUPKEM kutoka kote nchini, naibu mwenyekiti wa kitaifa Sheriff Kitami amesema uongozi wa awali ulioondolewa kihalali kwa sababu za kinidhamu na hatua hiyo ilisajiliwa na msajili wa vyama vya kijamii. Nzibo aliwasilisha kesi mahakamani kupinga kuondolewa kwake. Swala hilo bado linaendelea mahakamani.
Mr. Yusuf Abdurrahman Nzibo ceased to hold any position in SUPKEM, having been removed as such official, national chairman, by the National Executive Committee meeting resolution made on 17th November 2019 and confirmed on 18th January 2020 by the National Governing Council, NGC of SUPKEM. Copies of the documents ascertaining these facts are available in the Council and have already been furnished upon the Registrar of Societies. Indeed, Yusuf Nzibo was the immediate former chairman of SUPKEM, who was removed from office by the appropriate organs of the Supreme Council on disciplinary grounds. We were therefore surprised when Mr. Nzibo emerged the other day with claims that he is the bona fide national chairman of SUPKEM, despite the situation prevailing in court. In this regard, Mr. Nzibo's letter claiming to be the bona fide national chairman should be ignored and be treated with contempt it deserves.
Naam, na wakati huo huo jamii ya Wahindi wanaoishi nchini Kenya walikusanyika kupeperusha